Nimetumwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki kuja kuangalia hali ilivyo, na hali nilivyoiona ni kwamba hapa hatuwezi kufanya chochote. Hii hali sio kitu ambacho mwanzoni tulikuwa na, ndio maana umeona zile mashine zingine tumezinyanyua juu, tulikuwa najua kwamba hii hali ni ya muda, baada ya muda maji yatarudi, tutarudisha. Lakini hali nilivyoiona leo hapa sio mahali tena pa kuweza. Kwa hiyo nitamshauri kwamba wizara sasa tutafute eneo lingine tu na tutenge pesa za kujenga mwalo mwingine. Tutafute maeneo ambayo tutajua kwamba na tufanye EIA, athari ya mazingira, kwamba hilo eneo tutakalochagua hata ziwa likipanda vipi hatutafikiwa. Kwa hiyo ndio ushauri ambao nitaupeleka kwa Mheshimiwa Waziri. Ni kwamba mwaka huu wa fedha tulio nao unaoishia mwezi Juni, wizara ilikuwa imetenga hela nyingi sana kukarabati mialo. Hapa kwenye mwalo wa Kasanga tulikuwa tumetenga milioni 78 kwa ajili ya ukarabati mdogo mdogo ambao ili kuliwezesha soko linani. Lakini soko la Kirando tulikuwa tumetenga milioni 748 kwa ajili ya ukarabati pale, na kule Muyobozi tulikuwa tumetenga milioni 187. Kwa hiyo masoko matatu haya yana hela ambazo wizara iliziweka kwa ajili ya kukarabati hayo, ambazo mpaka sasa zimeshindwa. Walikuja wasanifu wakafanya michoro ya ule ukarabati tulikuwa tunataka kufanya. Wakati tunataka ku award tenda, kutoa tenda kwa wakandarasi, maji ndio yakaanza. Kwa hiyo shughuli nzima ikasimama. Kwa hiyo kuna hela ambazo zimesimama na hazijatumika ambazo zingefanya hivi. Na kwa hiyo kwa wananchi hawa ambao kwa sasa hivi wanafanya shughuli zao hapa, kwa kweli wameathirika. Tutakachowashauri tu ni kwamba sisi kama wizara tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukaja na nani ya haraka ya kutafuta hata mahala tu kujenga hata kashedi kadogo ambapo watakuwa wanakutana hata wachache ili waweze kufanya zile shughuli zilizo nazo. Wakati tuna katika mipango ya muda mrefu tunaanza kufikiria kujenga soko lingine kubwa mahali pengine ambapo ni salama zaidi.
Tumejionea na ameona na yeye mwenyewe ameona, katibu mkuu wangu, hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya kwa sababu sasa huu mwalo wa Kasanga hauhesabiki tena kama mwalo. Kwa maana hiyo, na ndani ya muda mfupi na uhakika tutapata maeneo hayo ambayo yatarudishia hii mialo ili waathirika wadau wetu. Kama hapa Kasanga watu zaidi ya 1000 walikuwa wananufaika hapa, sasa wanahangaika na mahala pa kupata riziki yao.
Na nina wasiwasi kwamba kwa mwaka huu, kwa sababu katika halmashauri yetu tunategemea vyanzo vikuu vitatu katika mapato: kilimo, mifugo na uvuvi. Sasa inawezekana hata ile bajeti yetu tuliyopanga kwamba kuna kiwango tunatakiwa tufikie kiwango fulani, hatutaweza kufikia kwa sababu ya hizo athari za uwepo wa ongezeko la maji, kwa sababu wananchi wetu wanapokuja kuuza samaki pale kwenye soko letu la Kalambo tunapata ushuru. Vile vile wanapopeleka samaki kwenye kiwanda cha Alpha Tanganyika na kwenyewe tulikuwa tunapata ushuru.
Mimi kwa jina naitwa Adam Raymond Pesambili. Kero yangu nilionayo ni kuhusiana na shughuli za uvuvi. Sisi sio wafanyabiashara wa uvuvi, ni wavuvi. Na kwenye mazao yetu ya uvuvi tunayoyafanya, hatuna makampuni sehemu kwa kupeleka. Kwa sababu leo hii tumepata fursa ya katibu mkuu kuja kufika hapa, tunajua kwamba ni neema. Tulichokuwa tunaomba angalau tupewe hata jitihada ya mazao yetu ya uvuvi. Pale tunaposubiria makampuni yanaweza yakajengwa, tupewe fursa ya kubeba samaki wetu sehemu kunakohusika kuliko kuwa na makampuni kama Zambia. Kwa sababu sisi sio wafanyabiashara, sisi ni wavuvi tunaovua. Tunategemea tukivua yale mazao yetu tutawapeleka wapi? Kwa hiyo tunavyoona hapa inakuwa ni shida sana kubwa sana. Serikali inawapa hawa watumishi wenu migogoro mikubwa sana, sababu tunagombana nao, inaonekana ni kama wao ndio wanaojitungia hizi sheria, kumbe si wao, na wao wanaisimamia serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ili msije mkatuachia migogoro ya kugombana na hawa watumishi wenu, tusije tukawaona vibaya. Itafika muda tuanze kuwatoa na kwenye manyumba yetu tuliowapangishia.
Serikali kwa kweli hatutakuwa tumewatendea haki. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Katibu, tupe fursa ya kuinama uangalie ni jinsi gani utakavyokuwa umesaidia wavuvi hawa. La pili ninalotaka niongezee hapo ni kuhusiana na leseni. Sisi ni wavuvi. Leseni za kukata leseni, yani kwamba mtu ni mvuvi amevua samaki wake, labda anataka kusafirisha kupeleka nchi za nje kama Zambia, tunaambiwa tukate import license, export, wakati sisi ni wavuvi. Leseni tunakata leseni za uvuvi, alafu tunakata tena leseni ya usafirishaji wa samaki. Kwa kweli hii inatugharimu sana. Na kama serikali inataka kututendea haki sisi kama wavuvi, basi watujengee makodrumu ili samaki wetu wale au dagaa tuwe tuna wahifadhi. Yangu ndio hayo.